Hello, habari, karibu sana. Hii ni The Car Lovers TZ. Sasa leo tuko na ndugu yetu Mr. Bruno, alifuata gari yake kutoka Sumbawanga, amekuja Dar, na hii ndo Toyota Spacio. Kwa hiyo inaenda Sumbawanga na ni mdau wetu wa The Car Lovers muda mrefu sana. Kwa hiyo akaomba nimpeleke mwenyewe, so mimi ndiye nitakayekuwa nahodha wa hiki chombo. Tuna kilomita kama 1200 mbele yetu, na sasa hivi ninavyoongea tupo Namanga. Tupo Namanga ambao actually ni karibu na Morocco, Kinondoni. Yes. Toyota Spacio hii na engine ya 1NZ ambayo ni CC 1490. Kwa CC 1490 ambapo full tank yake nafikiri ni lita kama 45. Kwa hiyo nataka tuone full tank itatufikisha mpaka wapi kutoka hapa. Iweze itafika, tuone kama itafika Iringa au itafika Njombe au itafika Mbeya, na kutoka hapa mpaka Sumbawanga tutatumia lita ngapi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo nataka tutakuwa tukizungumza pia, na tutakuwa tunafanya review kwenye hii road trip. Kwa hiyo hii ni trip yetu ambayo ni muhimu sana, ambayo tutakuwa tunaidocument na baadhi ya vitu muhimu tutakuwa tukizungumza kuhusu Toyota Spacio. Kwa hiyo utapata undani zaidi wa kuifahamu Toyota Spacio na kila kitu ambacho pengine ungekuwa unatamani kukisikia, na tutapata history ya Toyota Spacio pia imetoka wapi na kwa nini ununue Toyota Spacio, na tutaangalia na washindani wengine wa gari hii. So ni moja kati ya gari nzuri sana, nafikiri uzuri wake zaidi utauona kwa kadri tunavyozidi kutembea. Sio kasema tunaongea tu. Huyo ni Mr. Bruno, moja kati ya mdau wa The Car Lovers TZ, na amekuwa akitufuatilia muda mrefu, amejifunza vitu vingi, na before alikuwa anataka kununua Mazda Verisa. Tukagundua kwamba kufuatana na mazingira yaliyopo Sumbawanga, tukipiga bajeti za kila mwezi na mwaka mzima, maintenance na maisha yake ya kila siku ya upambanaji, tukaona kwamba gari ambayo ataweza kuimudu vizuri ni Toyota Spacio. Kwa sababu na yeye moyo wake ulikuwa wazi, yuko tayari kupokea mabadiliko, akabadilika kutoka kwenye Mazda Verisa, japokuwa ameshailipia, mpaka kuja kwenye Toyota Spacio. Ndio hii hapa. Na ninaamini kabisa hii ni gari ambayo haitamsumbua kabisa, kwa sababu pia nimeikagua, nimeona iko vizuri kila eneo. So utafuatana na sisi kwenye hii trip ambayo tuko nayo mpaka Sumbawanga, tutakuwa tukijifunza vitu vingi kuhusu Toyota Spacio. Karibu sana. So tunaendelea na safari yetu, actually ndio tunaanza, sio tunaendelea, japo tulishatoka kule Namanga tulikokuwa. Sasa hivi tuko hapa Mlimani City na PSSF Tower. So hapa tujaze wapi mafuta? Tupige full tank hapa eh. Kwa hiyo tupige full tank tuone zitaingia lita ngapi. Taa haijawaka, jana tulikuwa tumeongeza mafuta kama lita ngapi hivi, 20,000, kama lita 5. Lita sasa hivi ni 3,000. Kama lita 6.5 hivi. Yeah. Kwa hiyo sasa hivi tunapiga full tank kwa ajili ya safari. Moja kati ya kitu ambacho nakipenda au vitu ambavyo naweza nikasema navipenda kwenye gari hii Toyota Spacio, cha kwanza ni gari ndogo ambayo inakupa status. Vita yetu kubwa ni tunalinganisha magari haya madogo ya Toyota, ambapo kila gari ambayo tunailinganisha na Toyota ST. Sasa mara zote huwa wote tunakubaliana kwamba Toyota ST ni gari ambayo huwezi kuiweka kwenye status. Kwamba ni gari ambayo kidogo ukienda kwenye vikao fulani vya kibiashara, vikao fulani vya rafiki, ndugu na jamaa, huwa kidogo mtu mwenye ST anadharaulika sana. Hata kama inawezekana ST unauza bei, inawezekana ST inauza bei kubwa sana, lakini kwenye issue ya status, piga full tank bro.
Weka full eh? Weka full. Nasema weka full.
Inawezekana ST ukawa umenunua bei kubwa kuliko Toyota Spacio, lakini mkienda sehemu moja kwenye vikao fulani fulani muhimu, ukiwa na mtu ambaye ana Spacio na Toyota ST, kidogo mwenye Spacio ataonekana na gari kuliko ambaye ana ST. Kwa nini? Kwa sababu ya ile status ambayo Toyota ST imepewa. Kwa hiyo moja kati ya pointi ya muhimu sana ambayo ninaipa Toyota Spacio namba 1 ni kwenye issue ya status. Kwenye status, yes, ni gari of course iko vizuri, imekaa vizuri. Ni gari ambayo unaweza kaenda nayo ofisini na wafanyakazi wenzako wasikucheke. Kwa sababu kuna gari ukinunua ukienda nayo ofisini mfanyakazi mwenzako anakwambia mimi bora mimi ambaye napanda bodaboda. Anaongea kwa. Bora mimi ninayepanda bodaboda kuliko wewe umenunua Toyota ST. Kuna tofauti gani na bodaboda? Lakini kiuhalisia Toyota ST ni gari nzuri tu, isipokuwa tu ni ile sifa ambayo imeshabebeshwa. Unajua moja kati ya changamoto ambazo tunaishi nazo mtaani au kwenye jamii zetu za kila siku ni pale ambapo kitu fulani labda kiliingia kwenye kipindi ambacho sifa yake haikuwa nzuri. Kwa hiyo hicho kitu kinapewa hiyo sifa ya kipindi ambacho haikuwa nzuri sana sifa yake. Kwa hiyo sana sana Toyota ST. Lakini yeah. Kwa hiyo Toyota Spacio sitting position ya driver nimeipenda, iko vizuri, nimekaa vizuri pia, ninanyosha miguu na miguu yangu haichoki sana kwa sababu height ya kiti ipo juu, kwa hiyo miguu haijikunji. Lakini pia ninaweza nikapata nafasi zaidi ya kurudisha nyuma kiti, na naweza nikapata nafasi ya kusogeza mbele, inafuatana na urefu wako pia. Kwa hiyo kama ni mrefu sana kama mimi, unaweza ukajikuta unaweka katikati au unakirudisha nyuma kabisa. Lakini ukiwa safari ndefu, kwa mfano tunataka kukata kilomita kama 1200. Kwa hiyo kama unataka kukata kilomita 1200, hapa unakaa mikao yote na mikao mingine inaisha. Kwa hiyo mikao ikiisha inabidi mshuke, mpumzike dakika 5, dakika 10, mnywe soda, muangalie bites kidogo, baada ya hapo muendelee na safari. Kwa hiyo ninapenda pia, kitu cha pili ninapenda sitting position, lakini pia ni gari ambayo ina nafasi ya kutosha ndani, pamoja na kwamba driver, mara nyingi gari nyingi zinapewa nafasi sana kwenye upande wa dereva. Zimeshaingia lita ngapi wale? Lita 39. Lita 39. Mara nyingi gari nyingi hizi ndogo wanapewa sana watu nafasi wenye upande wa mara nyingi gari hizi ndogo watu wanaopewa sana nafasi ni upande wa driver. Ndio unakuta driver anapewa nafasi kubwa sana ya kuendesha gari na nini, lakini pande zingine asilimia kubwa ya abiria unakuta anaminywa sana. Lakini ukiangalia hii gari, ukiangalia upande wa driver amekaa vizuri, lakini bado upande wa abiria anakaa vizuri, ana nafasi ya kutosha. Lakini ukija pia row ya pili ya siti pia kuna nafasi ya kutosha. Lakini pia kitu kingine ambacho nakipenda kuhusu Toyota Spacio ni kwamba ambayo inakuwa kwenye soko la Japan inakuwa inapewa siti 7. Kwa hiyo nyuma pia kuna siti mbili ambazo zinaifanya gari iwe na siti 7. So ni moja kati ya gari nzuri sana ambayo mimi ninatokea kuipenda. Yes. Na kwa hiyo ukiacha legroom, lakini pia headroom ni kubwa, na kidogo hapa wamenizingua, wamempendelea nani driver kwenye upande wa armrest. Abiria hajapewa armrest, kwa mimi ndo naweza kupumzika mkono wangu, lakini upande wa abiria yeye hana armrest, ambapo pia bado sio kitu kibaya kwa sababu driver mara nyingi ndo anakuwa anachoka, kwa hiyo ndo anakuwa anahitaji zaidi kupumzika, kwa anahitaji kuwa na staili nyingi zaidi za kukaa, kwa sababu ukiwa driver na ukiwa unaendesha safari ndefu, hata uwezo tu ule wa kubadilisha staili ya mkono nayo inasaidia kurelax. Uwezo pia wa kutanua mikono inasaidia kurelax, kwa sababu Toyota ST kitu kimoja ambacho wamenyima ndani ni space sio ya kutosha. Shit. Toyota ST space sio ya kutosha.
Ameikunja. Yeye amesimama. Inajikunja vizuri wake. Ila kama ya kwake haijikunji ndio itakuwa imepata shida. Kwa changamoto sana kwenye Toyota ST ni kwamba space sio ya kutosha. Hiyo ndo setback. Lakini gari ni ile ile, engine ni zile zile, gearbox ni ile ile, speed gear 4. Hata mfumo ya brake system ni zile zile, mbele brake pad, nyuma brake shoe. Kwa vitu vingi vinafanana. Kwa spare, na moja kati ya kitu ambacho kinafanya spare ziwe nyingi sana za hizi gari ndogo Toyota ST, sijui Toyota Spacio, Vitz, kuna spare nyingi zinaingiliana na injini nyingi zinaingiliana, compressor nyingi zinaingiliana. Kwa kuna vitu vingi ambavyo actually vinaingiliana ndio vinafanya pia spare ziwe nyingi na usiwe na changamoto ya kusema eti spare zinauzwa bei. Kwa na moja kati ya selling point ya Toyota ni hiyo kwamba wenyewe wana gari nyingi, kwa spare pia zinakuwa nyingi na bei ya spare inakuwa ni rahisi. Kwa mara nyingi kama ni mtu ambaye unajua kabisa mkoani kwako upatikanaji wa spare ni adimu, basi bora uchukue tu Toyota, tuachane na hiyo Mazda Verisa ambayo ilikuwepo hapo kwenye option. Na gari zingine ambazo utataka kuchukua tofauti na Toyota, basi hakikisha ni gari ambazo una uhakika wa kupata spare ukiwa huko kwenye mkoa uliopo. Lakini kwa watu ambao wako Dar, wako Mwanza, wako Arusha, wapo Dodoma, Mbeya na hayo maeneo kidogo ya mjini mjini, ni rahisi kupata spare. Kwa hiyo hao sawa, anaweza akachukua gari ambayo anajua kabisa mimi na uhakika wa kupata spare. Na moja kati ya kitu kingine muhimu sana ni kwamba Toyota zipo kila sehemu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta labda una Mazda Verisa umekwama mahali, alafu kitu kidogo tu kimezingua, lakini unaweza ukajikuta unalala hapo wiki nzima unasubiri hiyo spare ije, unasubiri hicho kifaa kipatikane. Lakini muda mwingine unajikuta unatafuta fundi humpati, kila fundi anakwambia hii gari sijai kutengeneza, hii gari siijui. Kwa muda mwingine ukimpata fundi mwingine unakuta anaishia kuweka shortcut kwa sababu ni gari ngeni kwake, hafanyi inavyotakiwa. Lakini ukija kwenye upande wa Toyota unaweza ukapata fundi sehemu yoyote wakati wowote. Kwa hiyo hicho ni moja kati ya kitu kizuri sana kuhusu Toyota. Tukilinganisha Mazda Verisa na Toyota kwenye upande wa maintenance, ambao ni moja kati ya kigezo kikubwa pia, kwenye engine 1NZ engine oil inaingia lita 4, lakini kwenye Mazda Verisa inaingia lita 5. Kwa hiyo kwenye upande wa engine oil, manake wakati humo unajikuta budget inakuwa 100,000 mpaka 120,000. Kwenye Mazda Verisa engine oil nzuri ambayo ni genuine utajikuta unaenda mpaka 150,000 mpaka 160,000 engine oil ambayo ni genuine, kwa sababu The Car Lovers tuna support sana genuine spare, kwamba kisha unafunga vitu ambavyo ni genuine ili angalau ukifanya kitu gari inakaa muda mrefu. Kwa hiyo maanake kwenye engine oil tofauti kama 20,000. Twende upo kiatu.
Tofauti yake kwenye engine oil na Mazda Verisa kama 20,000 mpaka 30,000, ambayo 20,000 mpaka 30,000 ni hela kubwa actually kwa sisi watafutaji, kubwa sana. Ukija kwenye oil filter 15,000 kwenye Spacio, lakini kwenye Mazda Verisa oil filter nzuri utaambiwa 25,000. Kwa unakuta tofauti kama 10,000 tena. Ukiunganisha pale ni 30,000 mpaka 40,000 umeshaiokoa. Ambayo 30,000 40,000 kuna ndugu ambaye anakutegemea yeye, ukimtumia 5,000 tu kwake ni hela kubwa kinoma yani. Kwa hiyo unajikuta wewe umesave hela ambayo unaweza ukaigawa kwa watu ambao wanakutegemea, ukawatumia, ukajikuta wanaona umewatumia hela kubwa, lakini kumbe ni hela ndogo ambayo umesave baada ya service ya gari yako. Kwa sababu ndio maisha yetu ya Kiafrika. Maisha yetu ya Kiafrika tunategemeana. Ukishatangulia mbele kiuchumi, kuna watu nyuma yako watakuwa wanakuangalia kwa namna yote ile. Muda mwingine mpaka wao waseme, lakini muda mwingine wewe mwenyewe unajishtukia unasema ngoja ni waguse ndugu zangu. Kwa hiyo inasaidia pia kwenye issue kama hizi. Unaponunua gari ambayo unaweza ukaimaintain, hata wanaokutegemea pia maisha yao angalau yanakuwa si mabaya. Akija kwenye upande wa gearbox kwenye Mazda Verisa, kuna wakati itabidi utumie gearbox oil ya Mazda yenyewe, lakini kwenye Toyota hii ni T4 tu inatosha. ATF ambayo ni T4, ambayo T4 unaipata sehemu yoyote ile ya Toyota, unaipata sehemu yoyote. Hata ukipaki Shell ukiwaambia naomba T4, petrol station yoyote unapata, unaweza ukafanya service, na service yake ni very simple. Kwa hiyo hivyo ni vitu vidogo sana, ambapo kwenye upande wa Mazda Verisa gearbox yenyewe genuine ni kama 150,000 mpaka 160,000. Lakini ukija hapa ni 80,000 unapata hiyo. Kwa hiyo unajikuta kwenye gearbox tu umesha save kama 60,000, si ndio bwana Bruno? 60,000 ni kubwa. Kwa kama ulikuwa unafanya service maana yake ya engine, kwenye engine kule tumesha save kama 40,000, umekuja kwenye gearbox umesha save tena kama 60,000, tayari 100,000. Kwa tayari hapa 100,000, 100,000 na kitu umesha save. Ambayo tunaendelea kurudi kwamba kwa mtafutaji ambaye ndo anajitafuta bado hajafika kiwango cha kutembelea Range. Maana kama unatembea unataka baadaye uje utembelee Range, utembelee Land Cruiser haya. Maana lazima kwenye unaponunua gari ndogo nunue gari ambayo itakusaidia wewe kusave ili uje ufikie kule. Sasa na makosa hayo wengi wanafanya, tunafanya makosa kama hayo. Unakuta mtu yuko kwenye kipindi cha utafutaji, lakini gari anayonunua sasa ni gari nzito kweli. Ukimwambia mafuta analalamika. Akitembea kilomita 50 tu kwa siku, kesho anapaki gari, hataki kuendesha. Kwa nini? Anasema jana alitumia mafuta mengi sana. Kwa nini ulinunua gari ambayo unajua huwezi kuimudu? Unapaki, unaanza kupanda daladala wakati unajua kabisa gari unayo. So moja kati ya vitu vidogo vidogo kama hivyo ambavyo tunaweza kuviepusha kwa kufanya maamuzi sahihi wakati wa kununua. Nunua gari ambayo unajua unaweza ukaimudu na kipato chako cha kila siku. Usinunue gari ambayo inakufanya tena wewe uanze kuingia kwenye hasara, uanze kupata stress ambazo hazina maana yoyote. So tuendelee pamoja kwenye road trip hii mpaka Sumbawanga.
Lakini sisi hatujaipewa ile mitungi ya upande wa ruzuku. Maanake hasa wanagawa na vijijini, sio.
Sasa hivi tupo Mlandizi, safari inaendelea na Toyota Spacio. Yeah. Ni mvua inanyesha, kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho unatakiwa kuwa makini unapoendesha gari na mvua, usikimbie sana kwa sababu mashimo huwa hayaonekani, na ukiona maji mengi yamejaa punguza mwendo, kwa sababu ukiwa kwenye spidi maji yana kawaida ya kuhamisha matairi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umeshindwa ku control steering na ukatoka nje ya barabara.
Kwa hiyo ni moja kati ya kitu muhimu sana kwa wale ambao mnasafiri safari ndefu. Mara nyingi nafikiri mtakuwa mnajua maji yakiwa barabarani yana kawaida hiyo, huwezi kucontrol. Unaweza kukuta tairi na hama inaenda upande, kwa unaweza ukaacha njia kabisa na ukapata ajali. Kwa hiyo unaposafiri wakati wa mvua inanyesha, hiyo ni moja ya kitu muhimu. Kwa hiyo unachotaka kuangalia ni uzito wa gari yako, gari ni nzito kiasi gani, ndivyo itakavyoweza kumudu maji barabarani wakati wa mvua. Gari ikiwa nyepesi na pia inakuwa ni rahisi zaidi kutoka nje ya barabara endapo utaenda kwenye spidi kubwa na kukutana na maji yametuama barabarani. Lakini gari inapozidi kuwa nzito ndivyo ambavyo pia unajipimia spidi ambayo utaweza kutembea wakati wa mvua. Kwa hiyo ni muhimu sana. Na muda mwingine unaweza kukuta huoni mbali zaidi. Kwa zingatia sana usalama unapotembea barabarani. Ninachoipenda Toyota Spacio ina uzito kuanzia 1200, 1290 mpaka 1300 uzito wake kilogram. Kwa hiyo si nzito sana, lakini ni nzito ukilinganisha na gari zingine ndogo ambazo unakuta zina uzito wa kilogramu 1100. Kwa hiyo kilo 200 ni nyingi sana. Na tumeweka full tank, kwa hiyo tunapata kilo 1300. Kwa sababu tunapiga hesabu pia pamoja na full tank ikiwa imejaa. Kwa gari nzito, design ya Toyota Spacio namna imekuwa ilivyokuwa designed, ambapo inasaidia sana kwenye aerodynamic, inakata upepo. Tunasema design ambayo inasaidia kukata upepo mbele, namna ilivyochongoka alafu kurudi nyuma. Hiyo ni moja kati ya design ambayo inasaidia pia kwenye gari yako unapokuwa unatembea. Ukilinganisha na Toyota Rumion namna ilivyokuwa designed. Kwa hii itakuwa inakata upepo zaidi, maana yake aerodynamic features zake ziko vizuri zaidi. Kwa hiyo unaweza ukakimbia spidi ambayo kwenye Toyota Rumion hautaweza kukimbia. Kwa hii ndo uzuri wa Toyota Spacio, na kwa maana hiyo kwa safari ndefu Toyota Spacio itafaa zaidi kuliko Toyota Rumion, japokuwa zote ni Corolla, na nitazungumza kidogo history ya Corolla ambayo imeanza toka mwaka 1966. So endelea kukaa na sisi, safari inaendelea mpaka Sumbawanga. Ya, tunaendelea na safari
Sasa pale umeshatia labda wife wa kutumia namba ya NIDA pale, ni ofisi mpya ndogo mdogo, anatakiwa kwenda TRA akienda pale.
mdogo mdogo. Mbele yetu kuna BMW 3 Series E90.
Yaani kwani ndio yaani waambie ile ni ofisi mpya.
Tumeongozana nayo muda mrefu.
Unaona ndio achukua
Sasa kuongozana nayo haimaanishi labda kwamba Spacio inakimbia kuliko E90. Hapana, isipokuwa tu ni barabara zetu. Kwa hiyo kwenye barabara zetu muda mwingine unaweza ukakuta mtu anaongozana hadi na V8 Kilimo Kwanza, unakuta mtu ana Passo. Yes, unakuta mtu ana Passo ameongozana na V8 hapa, anasema Passo yangu imekimbia kuliko hata V8. Yaani ni hadi V8 nilikuwa na overtake. Ndio mwingine ni kwamba ni barabara, sio kwamba unaweza ukaishinda V8 barabarani. Hapana, Land Cruiser zote ziko vizuri sana barabarani. Na hii ni injini ndogo of course kwenye Toyota Spacio. Kwa sababu Spacio inakuja na injini mbili. Kuna 1NZ FE CC 1490 ambayo iko hapa, ambapo injini hii kwenye Toyota IST ni injini kubwa, lakini kwenye Toyota Spacio ni injini ndogo. Na injini nyingine ambayo iko kwenye Toyota Spacio ni 1ZZ FE, ambapo 1ZZ FE ndio injini kubwa ambayo ina cc 1790 au tunasema cc 1800, 1.8 lita, ambayo pia itakuwa na nguvu zaidi kwenye Toyota Spacio. Sasa hiyo kama mtu ananunua Toyota Spacio, anataka Spacio ambayo itamsaidia kwenye safari ndefu, anataka gari ya kawaida isile sana mafuta, lakini iwe gari ambayo inaweza ikamsaidia pia kwenye safari ndefu, basi uchukue 1.8, uchukue hiyo 1ZZ FE ambayo itakuwa na nguvu zaidi. Lakini kama ni mtu ambaye huna safari ndefu, safari ndefu zikitokea basi ni mara mbili au mara tatu kwa mwaka, Wewe unahitaji tu gari ya kawaida ndogo ambayo sasa kama hii Toyota Spacio ambayo ina injini ndogo 1NZFE. Hii ni moja kati ya elimu ambayo ni muhimu sana unatakiwa uijue, kwa sababu watu wengi tumekuwa tunanunua tu magari kienyeji halafu tunaishia kulalamika kwamba gari inakula sana mafuta, sijui maisha magumu na nini, lakini kumbe ulikuwa tu ufahamu kwamba Toyota Spacio ina injini mbili. Wewe unajua tu nataka Spacio, nataka Spacio. Swali la msingi, nataka Spacio, nataka injini ipi? Gearbox ni ile ile gear 4, lakini injini ipi? Kwa hiyo lazima ufunguke kwamba nataka injini kubwa ambayo ni 1ZZ, au nataka injini ndogo. Japo pia ulaji wa mafuta sio kwamba una utofauti mkubwa sana kati ya CC 1590, 1490 na CC 1790. Ulaji sio au tofautiana sana, zile kazi zinatofautiana kilomita 2, kwa sababu 1N na uhakika inatakiwa itupe hadi 14 kilomita per lita kwa safari ndefu. Kwa hiyo ukiwa na 1ZZ nafikiri ikupe 12 kilomita per lita safari ndefu, ukiwa na Spacio hii ambayo uzito ni ule ule 1300 au 1200 na kitu. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa ukizingatie. Lakini pia kitu kingine kwenye upande wa Toyota Spacio, injini hii 1N, maana yake pia kama unataka ukae nayo muda mrefu usiitumie kwa masafa marefu ya mara kwa mara, kwa sababu kuna kitu kinaitwa mzunguko wa engine. Kwa hiyo kwa mfano unatembea kilomita labda kilomita 2000 labda ndani ya siku mbili unakata kilomita 1000, alafu unaenda unarudi tena kilomita 1000 pasipo gari kupumzika muda mrefu, injini lazima ichoke mapema, kwa sababu mzunguko tunasema revolution per minute RPM zake hazikuwa engineered kwa ajili ya kutembea safari ndefu muda mwingi au kwa wakati mrefu zaidi. Kwa hiyo ukiwa na injini ndogo, gari yako kama ni injini ndogo, basi ujue sio injini ya safari ndefu, sio injini ya ruti ndefu mara kwa mara. Hilo ni muhimu sana kulizingatia. Hii ni kwa yule ambaye anataka kukaa na gari muda mrefu, anaendelea kujitafuta, anataka kujipata. Yes. So, barabara ya kutoka Dar mpaka Morogoro leo kuna mvua sana, na hapa ndo tumeanza mvua imekata, lakini mvua naona ipo ya kutosha. Kwa hiyo naona malori yamepata sana ajali. Hili nafikiri inaweza kuwa ni lori la 4. Toka tumetoka pwani, tulipomaliza tu pwani njiani tunaona kuna ajali sana. Kwa hiyo Mungu awasaidie sana ndugu zetu madereva wa malori, wanapitia changamoto nyingi sana barabarani mpaka kufikisha mzigo wa tajiri. Yeye tajiri anataka mzigo ufike. Kwa hiyo utajua wewe unafikaje. So tuendelee kuwaombea, lakini pia tuendelee kuomba tunapokuwa barabarani. Mungu atusaidie tusafiri salama. Mbele yangu kuna hiyo BMW, no, Mercedes-Benz C-Class. Hii inaitwa 205. Hizi gari zipo kuanzia 2011, 14, if I'm not mistaken, 14, ambao ni toleo la tatu. Yeah, Mercedes-Benz C-Class 204, 205, ambayo nyuma yake ni 204, alafu nyuma yake tena zaidi ni 203. Hizi ni IT, kwa maana yake aidha zinaenda Malawi au Zambia. Actually gari nyingi ambazo zinaendaga nje nyingi ni gari kali sana. Wenzetu wananunua gari kali. Hapa ziko mbili, moja unaweza ukaiona nyuma yangu kwenye side mirror, kwenye rear side mirror, ile inanifuata mimi nipo katikati, alafu nyingine iko mbele. So moja kati ya gari nzuri sana. So 205 Mercedes Benz wamejitahidi sana kuitengeneza hii gari, na mtu ambaye amewahi kuiendesha, kama umewahi kudrive 205 iwe ya 2014, 2015, nafikiri unaweza ukakubaliana na mimi kwamba ni moja kati ya gari ambayo iko superb sana. Yaani ukiwa unaendesha ni gari ambayo ndani imetulia, ina noise cancellation nzuri, lakini pia speed, ni gari ambayo ina perform vizuri barabarani, ni nzito, ni gari ambayo iko vizuri kuliko hata 204. Na kwa sababu ni generation inayofuata kutoka 204, hawa jamaa wamejitahidi kuhakikisha inaleta mantiki kwamba toleo lililopita linakuwa chini au haliwi bora kuliko toleo linalofuata. So watu waendelee kununua gari za Ulaya. Gari za Ulaya ni nzuri, kitu muhimu ni utunzaji. Tunatamani sana hizi gari zisiwe zinaenda nje tu, ziwe zinabaki Tanzania, lakini kitu muhimu ni mkwanja, pesa ndo kila kitu.
So kuna wakati gari ambayo ni latest kuliko gari unayoiendesha ikiwa mbele yako, unakuwa unatamani sana uipite. So hapo kuna Ford Ranger ya mwaka 2022 nafikiri hiyo. Yeah. So ni gari nzuri ambayo nilikuwa na shauri hapa juzi kati kwamba hii ni gari ambayo actually watu wananunua, na yani watu wananunua kiasi cha kwamba tunahisi ni gari ambazo ni bei rahisi, lakini kipengele bila 150, 200, 270, 300 ambao ni high trim zile hutoboi. Lakini gari ziko nyingi, Ford Ranger hizi zipo nyingi sana, ziko nyingi sana. Na Amarok imepotea kwenye soko. Nafikiri kwa mwezi nakutana na Amarok moja sijui, kama sikosei. So Amarok imepotea sana na imepotea kwenye toleo hili la ambalo lilikuwa toleo la pili la Ford Ranger kwenye T6, kwenye platform mpya. Na yes, Ford wamejitahidi sana kwenye toleo hili. Hapa tulikuwa tunatembea mwendo wa kawaida tu, bado hatujafika hata Morogoro hapo. Na experience yangu kwenye safari ndefu, safari yangu ndefu ya kwanza ambayo ndio ilikuwa safari ya kwanza na sijai kutembea safari ndefu kabla ya hapo. Sawa, nilikuwa naendesha mjini tu, Dar mjini, Mbeya, maeneo hayo, lakini safari ndefu nilikuwa sijawahi. Kwa safari yangu ndefu ya kwanza nimetembea nikiwa na Toyota Bredi ambayo ina engine ya 2AZ FE CC 2362 nafikiri. So ni Toyota Bredi ni kigari kidogo cha kawaida, umbo kama tu Toyota Spacio, yani ni kidogo tu, inawezekana na Spacio na umbo kubwa kwa size, lakini na ndio gari ambayo mimi ilinipa experience ya kutembea safari ndefu, ambapo nilitoka Dar mpaka Katavi Mpanda, ambao ni kama kilomita 1400, ambao so far zinatofautiana kama kilomita 200 na safari hii ya kutoka Dar kwenda Sumbawanga Swax. So hiyo ndio ilikuwa safari yangu ya kwanza, na nimetoka Dar ilikuwa saa 9. Mimi sikimbii sana barabarani, mwendo wangu mimi ni 80 kama hamna 50 50, vile vibao vya 50 kama hamna basi 80, 120, nikienda sana 140, lakini huwa sizidi 140. Sawa. So hiyo ndio ilikuwa safari yangu ya kwanza. Kwa nimetoka huku, nimetoka Dar saa 10 na nilifika saa 10 alfajiri, maana yake kuamkia ilikuwa naamkia Jumamosi. Kwa hiyo ile Jumamosi nimetembea siku nzima, nikafika usiku mida ya saa 7. Kitu kama hicho, saa 7, saa 8. Saa 7, saa 8 ndio nikawa nimefika Katavi Mpanda. Moja kati ya kitu ambacho kiliniboa ni kwamba nimeingia kwenye roji moja pale. Ukiingia tu Katavi kama unaelekea mjini, kuna roji moja iko barabarani. Nimeingia, mlinzi ameniambia kuna chumba, alafu kuingia kwenye kupaki gari vizuri na nini, kumuita yule dada ambaye anahudumia, ambaye anakuwepo kwa ajili ya kuwapa vyumba ananiambia eti roji imejaa. Yaani mimi nahangaika napaki gari na nimechoka, yani nimetembea kilomita nyingi na sikupumzika sana barabarani, kwa sababu kwanza nilikuwa peke yangu. Kwa hiyo kupumzika, usingizi ulipokuwa unanikamata, niko porini kule, sijui ndo mbuga ya Katavi, nashindwa kupumzika usingizi, nikatembea hivyo hivyo mpaka nilipokuta kuna malori yamepaki, ndo nikapaki na mimi hapo, then nikapumzika. Kwa hiyo ndo ilikuwa safari yangu ya kwanza ambayo ilinipa experience. So nilipotoka kwenye ile lodge nikaenda sehemu nyingine ambayo kuna lodge sio lodge, hostel sio hostel, lakini nikapata sehemu ya kupaki gari nikalala hapo mpaka mwenyeji wangu alipokuja asubuhi kunichukua na kwa ajili ya kumkabidhi gari yake. Sawa. Kwa hiyo ilikuwa safari yangu ya kwanza. Kwa kutoka hapo nishazoea kutembea safari ndefu pasipo kupumzika, kwamba sijui eti nilale sehemu fulani. Nikitoka hapa kama ni Dar. Kwa hiyo nafikiri labda safari ndefu ambayo nitakuwa bado sijaifanya ni safari ya wapi? Kuna Kigoma. Kigoma ni mbali. Kwa Kigoma kutoka Dar ni mbali sana. Ngoja tuone ni kilomita ngapi kutoka Dar to Kigoma. Kilomita 1245. Oh, si kumbe ni za kawaida tu. Kama unaweza kutoboa Dar to Sumbawanga ndani ya siku moja, manake pia unaweza kutoboa Kigoma. Kwa Kigoma nako ni sio mbali, ni karibu, ni sawa tu na Dar to Sumbawanga. Labda hapa tuseme Bukoba. Bukoba ya Bukoba ni kilomita 1416. 1416 ni kilomita zile zile ambazo actually mimi ninatembea siku moja. Ninavyosema siku moja namaanisha masaa 24. Sawa eh? Masaa 24 au pungufu ya masaa 24, masaa 20 mimi natembea. Kwa kama nitapumzika njiani basi nitapumzika lisali moja au lisali moja na nusu. Ndio muda ambao nitapumzika. Kwa sababu nimejifunza kwa wale jamaa ambao wanaendesha IT, ambao huwa ni mara nyingi unakuta naongozana nao. Hawa jamaa unakuta amekuja amekupita, anatembea spidi 160, 70, 170. Wanakimbia sana, unakuta amekuovertake amepita. Unatembea mbele we, baadaye tena unakuta tena yule yule anakupita. Hii inamaanisha kwamba kuna wakati mara nyingi wa jamaa wanapumzika sana, yani vituo vingi vya kupumzika wanavyo. Kwa hiyo usije ukakimbizana na mtu wa IT barabarani, yani yeye anakimbia anakuovertake na wewe unatamani ukimbizane naye. Yaani energy yao wenyewe ndo wako hivyo. Akipumzika kidogo, usingizi ukiisha, anakiwasha tena. Akikiwasha akikukuta anakupita, anakupiga taa, anakupita. So ni moja kati ya experience ambayo nimejifunza sana kwa hawa jamaa. Kwa mimi huwa sikimbii sana. Naenda tu mwendo wangu ambao najua nina umudu vizuri kufuatana na gari ambayo ninatembelea, kwa sababu nikiwa na Toyota ni tofauti sana pia nikiwa naendesha gari ya Ulaya. Nikiwa naendesha BMW, Audi au Mercedes Benz, huwa ninakimbia kwa sababu nimezizoea na ndizo nazimudu zaidi. Lakini ukija kwenye upande wa Toyota mara nyingi huwa ninakuwaga mpole. Toyota, Subaru, sikimbii sana. Lakini natembea kiasi chake. Kwa hiyo sikimbizani. Kwa hiyo nikionaga watu wa IT wanakuta wanani overtake na mwacha. Kwa sababu ninajua mwendo wangu mimi, baadaye nitakuta amepumzika mahali, nitampita, alafu tena baadaye anakuja kuni overtake. Kwa hiyo unakuta tunafika wote tulikokuwa tunaelekea. Kama mtu anaenda Malawi, basi unakuta tukifika Uyole ndio tunaachana, mimi naendelea na safari yangu labda ya Tunduma mpaka Sumbawanga. Kwa hiyo yeah. So hapa ninaweka voice over. Usijiulize nini, ni hapa kipande ni rekodi, sikuweka sauti. Yeah, lakini mi nafikiri kuendesha safari ndefu sometime inasaidia pia. Kama ni mtu ambaye unakaa muda mrefu ofisini, yani kazini kwako, yani unakuwa very busy. Yani ukipata likizo Hebu jaribu kutafuta nafasi ambayo unaweza ukasafiri kidogo safari ndefu, nenda kasalimie ndugu na jamaa, uwe na hiyo timetable, usikae nyumbani. Kwa sababu nimeona unapoendesha kidogo una open your mind, unaona vitu vingi, unaona mazingira yanabadilika, lakini unakutana na watu tofauti tofauti, unakutana na namna ambavyo wengine wanaendesha magari, so you enjoy, una enjoy. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unajikuta unakaa muda mrefu kazini, ofisini na nini, unapopata likizo, moja kati ya kitu ambacho na recommend kwako ambacho kitakusaidia kupumzika, hakikisha unapata nafasi ya kusafiri na gari yako. Muda mwingine pia unapata nafasi ya kuijua gari yako vizuri, kwa sababu kuna watu wanatembea mjini tu wanahisi magari yao ni mazima, lakini ukifungua ukatoa vumbi, yaani ukapiga safari ndefu kilomita 500, kilomita 800, unagundua kwamba kumbe gari yangu ni nzima au ni mbovu. Yeah. Kwa hiyo unakuta kuna mtu toka anunue gari hajawahi kutoka nje ya mkoa, hajawahi kutoka nje ya Dar, hajawahi kutoka nje ya Mbeya, nje ya Arusha, yaani toka amepelekewa gari yeye gari ni hapo hapo, ni hapo hapo. Kilomita 15 kwa siku, kilomita 20 kwa siku, mpaka unafika mahali unasema gari inalemaa sasa. Kuna wakati chuma inabidi kiungue, yaani engine inabidi iungue vilivyo. Engine inabidi ifanyeje? Ipate moto. Kama gari ina turbo, basi kuna wakati gari inabidi itembee mpaka ile turbo iwe nyekundu. Hiyo ndo ni moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi binafsi huwa ninatamani pia, kwa sababu napenda sana magari, kwa hiyo ninapenda kuendesha, kwa sometimes na enjoy kuendesha, ndio maana hata safari ndefu huwa sichoki. Sichoki kama pengine watu wengine wanavyochoka. Kwa hiyo mimi kupumzika kwangu ni mara moja. Nikipumzika mara moja tu, nusu saa au lisaa lizima linanitosha. Tofauti na hao watu wa IT ambao kidogo tu anapumzika, kidogo tu. Mimi nikipumzika mara moja ninaamsha. Kwa hiyo hapa nilikuwa ninaangalia sijui ni kilomita ni mkoa upi kwenda mkoa upi ambapo kilomita zake ni nyingi, ambazo zinaweza kazidi 1400. Labda nipate experience, na nikipata mteja wa kumpeleka huko, nikipata mteja ambaye anakuja kununua gari alafu akapata nafasi nikampeleka mwenyewe, pengine naweza nikachoka zaidi, lakini ziwe kilomita zaidi ya 1400. Yeah. So hapa nikiwa na rekodi ninatembea mwendo wa kawaida sana, ndio maana unaona muda mrefu nilikuwa nalifuata hilo lori. Na hapo bado hatujafika Morogoro bado. Tukiwa na Spacio. So yeah, ni experience nzuri sana.
So tumeshaingia Makambako baada ya full tank kutoka Dar, then fika Makambako, taa ilikuwa imeshatuwakia tayari. Kwa hiyo tunaipiga tena full tank ili tuendelee na safari. Naendelea kupata experience ya Toyota Spacio. So hapa ndo tunaingia mjini Makambako. Naendelea kupata experience ya Toyota Spacio. Iko vizuri barabarani, iko stable somehow, japokuwa kuna challenge ambayo nimeiona pia. Hii Toyota Spacio na haiji na steering rack ya hydraulic wala ya umeme, inakuja na steering rack ya bushi, ambapo kwa upande wa steering rack ya bushi nafikiri kuna changamoto kidogo. Unapokuwa kwenye spidi kubwa gari inakuwa kama ina lose control. So nafikiri hiyo ni moja kati ya feature ambayo of course nafikiri sijaikubali sana. Lakini pia nafikiri ukienda kwenye engine kubwa 1ZZ nafikiri watakuwa na wameweka steering rack ya hydraulic, kwa sababu hawa jamaa pia hawafanyi vitu kwa kukurupuka huku. Wazungu hawafanyi vitu vya kukurupuka. Kwa hiyo wanavyoweka kitu mahali fulani au spare fulani wanaiweka sehemu fulani, wanakuwa wanamaanisha na wanajua gari hiyo kazi yake ni nini. Naendelea kuzungumza mara zote hivyo. Lakini pia nimezipenda taa za Toyota Spacio. Sawa? Toyota Spacio ina taa kuliko hata Audi Q5 aisee. Naendeshaga Audi Q5 mara nyingi, Audi Q5 haina taa kabisa. Yaani ukija Toyota Spacio nimefurahia taa zake. Taa hauhitaji kuweka nani sijui taa za mwanga mkubwa, nani balbu za mwanga mkubwa, haina haja. Sawa, hizi hizi stock kutoka kiwandani zinajitosheleza. Kwa sitembelei furu muda mwingi najikuta natembelea taa za kawaida, alafu kuna wakati najisahau, najua ninatembelea furu lakini kumbe niko kwenye taa za kawaida. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho mimi nimekipenda sana kwenye Toyota Spacio. Lakini kingine ambacho nimekipenda kwenye Toyota Spacio, naendelea kuzungumza kwenye sitting position. Sijachoka sana. Juzi kati hapa nilikuwa nampeleka mteja Njombe, kwa tulikuwa tuna Toyota IST. Toyota IST aisee, nilipofika maeneo haya nilikuwa nimechoka na nilikuwa nasinzia, yani kausingizi kakaa kama kananinyemelea. Kwa hiyo ilibidi nitafute namna ya kupumzika. Lakini nimeendesha Toyota Spacio leo fresh kabisa mpaka hapa niko comfortable, niko vizuri. So Toyota Spacio ni moja kati ya gari nzuri ambayo naendelea kusisitiza kwamba kama unataka kununua basi inaweza ikakufaa sana. Sisi tunaendelea na safari kama kawaida. Gari inachafuka. Yeah. Mvua, actually mvua ilikuwa inanyesha sana tulipokuwa tunatoka Dar, lakini kufika huku Iringa naona hamna mvua. Hamna mvua. So na mimi sipendi sana kuendesha kwenye kipindi ambacho mvua inakuwa inanyesha. Kama nilivyosema kwamba spidi, huwezi kuendesha spidi kubwa kwa sababu kuna wakati tairi zinakuwa zinahama. Sawa. Kwa hii ni hakuna kulala mpaka Sumbawanga, tunaingia nafikiri kesho kama sio asubuhi mapema basi ni mchana. So maisha yanaendelea na Toyota Spacio. Kaka Bruno, unaionaje safari? Mungu anatusaidia. Mdogo mdogo tutafika. Ngoja tuendelee na safari yetu.
Hapa kuna kabaridi kanafunika.
Kanapuliza.
Hapa kuna kajoto.
Ndani kuna joto. Shaingia Njombe, nani Makambako, Iringa, hadi Njombe. Hey, Njombe ndo kuna baridi.
Njombe.
Njombe,
Sio mchezo.
Njombe kuna baridi, usifanye mchezo ise. Yaani unaweza ukakauka. Yaani ni wakati naenda Njombe, yaani unahisi kabisa yani mikono imeganda. Unahisi kabisa mikono imeganda yani kabisa. Unatamani kusimama labda upashe pashe na nini. Kwa hiyo hii ni mikoa ya baridi.
Ah, kweli.
Lakini wenyewe wameshazoea. Sisi watu ambao tunaishi huko Dar tumeshazoea joto. Ukituleta huku inakuwa ni mateso, mpaka kuja kuzoea inatuchukua muda sana.
Huku inakuwa ni changamoto.
Inatuchukua muda sana. So nilikuwa ninazungumza kuhusu steering rack ya Toyota Spacio. Yeah. So steering rack ziko za aina nyingi. Kuna steering rack ya hydraulic, kuna steering rack ya umeme, kuna steering rack ambazo wana mix ambazo zinatumia hydraulic pamoja na umeme, isipokuwa kwenye upande inakuwa ina base sana upande mmoja. Kwa mfano ambazo zinachanganya hydraulic na umeme inakuwa imebase sana kwenye upande wa hydraulic, lakini kote zinafanya kazi. Lakini pia kuna steering rack ambazo ni za bushi kama tulionayo hapa. So ni moja kati ya steering rack ambayo nafikiri haiwi strong sana kwenye safari ndefu, haiwi strong sana kwa sababu Bushi, kuamini bushi kwamba ndio ita control movement ya tairi za mbele na steering wheel control inakuwa kama ina ruhusu. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kitu ambacho Toyota walituchezea, lakini so far gari inaenda vizuri na safari yetu inaendelea. Tumeshajaza mafuta tayari full tank Makambako, na baada ya taa ilipowaka nafikiri tumetembea kilomita kama 50. Baada tu ya taa kuwaka nimetembea kwa kilomita kama 50. Kwa hiyo maana yake ikitokea taa imewaka inabidi upige hesabu kwamba mpaka kufika kwenye petrol station zinaweza zikatosha kilomita 50 plus. Kama zitatosha kilomita 50 basi endelea na safari, kama hazitoshi basi fanya namna mapema hizo urudi ulikotoka, kama kuna petrol station ya karibu kuliko kwenda mbele. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pia ni cha kukizingatia pale ambapo taa ya mafuta inapowaka. Sijapiga hesabu bado kwamba inaenda kilomita, lita moja inaenda kilomita ngapi, lakini nafikiri tutapiga hesabu vizuri kabisa na tutashare kwamba inaenda kilomita ngapi kwa lita moja, lakini inajitahidi kutumia mafuta vizuri. Kutoka Dar mpaka hapa ni tumetembea safari, kwa hiyo inajitahidi sana. Hii ni injini ndogo 1NZ. So endelea kuwa na sisi, endelea kushirikisha hatua kwa hatua.
Niendelee.
Endelea. Hello, tunaendelea na safari jamani. Mara ya mwisho tuliishia, tulikuwa pale tulikuwa tunaingia Makambako ya tulikuwa tunajaza full tank. Sijui kama kuna sehemu nyingine tena tumezungumza chochote, lakini safari yetu inaendelea vizuri toka tupige full tank kutoka Makambako mpaka hapa Tunduma tumetumia robo tank. Kwa kutoka Makambako mpaka hapa tumetumia robo tank ambayo yes, ni ulaji mzuri. Sasa tunaendelea kwenda Sumbawanga. Gari yetu bado inafanya vizuri, Toyota Spacio. Hii ni mara yangu ya kwanza kuingia Sumbawanga, kwa kuingia Tunduma. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kujifunza. Nimeona namna mji wa Tunduma ulivyo umechangamka, bodaboda kama wote, malori kama yote, na tumewahi. Nasikia kuna kuwaga na foreni sana, kwa hiyo kiwahi mapema kama hivyo huwezi kukuta foreni. Na mji wa huku umekaa mabonde na milima, huku huwezi kuona, lakini kuna sehemu huko tumepita nyumba zimejengwa juu kwenye mlima, alafu chini kuna bonde. Yaani kuna sehemu nyumba inajengwa, kama unamiliki gari nafikiri huwezi kuingiza gari yako. So huu ndo mji wa Tunduma. Naona bajaji ziko nyingi sana, bajaji zipo za kutosha. Sisi tunaendelea na safari.
Kwa hiyo malori yapo mengi sana, nafikiri ndio anasubiri sijui kwenda kuchukua mzigo au kushusha mzigo Zambia. Kwa wako kwenye taratibu na process tofauti tofauti ambazo zinawasaidia kwenda kushusha mizigo yao. Kwa wingi wa haya malori, nafikiri mtu akipaki lori lake hapa anaweza akaenda kwake alikotoka, kama alitoka Mbeya anaweza akarudi Mbeya, alafu bado akakuta foreni haijasogea. Yeah. Umeona, kwa mfano kama hapa tuna banana, kungekuwa kuna magari mengi tungeanza kusubiri mmoja, unasubiri mmoja apite, alafu baadaye ndo ije laini nyingine. Kwa inabidi mpishane kwa zamu, yani mpite kwa zamu, sehemu ya kupishana, kwa sababu malori yamechukua nafasi kubwa. Mazda Verisa hiyo. Yes, toka nimetoka Dar sijakutana na Mazda Verisa, ndo nimekuja kuikuta hapa Tunduma. Kwa hiyo kumbe Tunduma pia Mazda Verisa zipo, japo nimeiona moja, nimeona Subaru Forester SJ pia moja, SJ5. Yeah, Tunduma of course watu wana hela. Tunduma watu wana hela, na huu ni mji wa kibiashara. Hapa ni biashara tu, hamna kitu kingine. Kulima nafikiri ni kidogo sana, lakini wengi waliopo hapa ni wafanyabiashara, na wengi pia ambao wapo kwenye huu mji sio wazawa. Sidhani kama hii Tunduma itakuwa na wazawa, sidhani. Bila shaka wengi wanatoka huko mikoani. Sasa kama hapa inabidi nimsubiri huyu bwana apite, inabidi nisubiri malori yapite, maana gari yetu yenyewe hii mpya haitaki kufika na doa. Kwa inabidi tusubiri malori yapite hapo. Kwa hiyo ndo moja kati ya changamoto ya huku kwa sababu ya malori, foreni ambayo inasababishwa na malori. Kwa kuna maeneo inabidi msubiriane. Sasa tuendelee na Toyota Spacio, tuzungumze vitu vichache kuhusu Toyota Spacio. Unachotakiwa kujua ni kwamba Toyota Spacio ni zao la Toyota Corolla. Kwa hiyo ukitaka kuifahamu vizuri Toyota Spacio ilikotokea, inabidi uijue vizuri Toyota Corolla. Na Corolla iliingia sokoni mwaka 1966, ambapo hii ni gari ndogo, ilikuwa gari ndogo ya kwanza kutoka Toyota, ambapo Toyota Corolla imetoholewa kutoka kwenye Toyota Crown. Kwa ni jina lile Toyota Corolla, maana yake ni Toyota Crown, isipokuwa ni Kilatini. Corolla ni Kilatini, ambapo kwa Kilatini ukibadilisha inakuwa small crown, kwa crown ndogo. Kwa maana hiyo Toyota Crown kama tunavyojua kwamba zinakuja na injini kubwa na ni gari ambazo pia tunaweza kusema ni gari kubwa, sedan kubwa. Sasa injini zake ni V6 zote. Kwa hiyo wakafikiria walete Toyota Crown ndogo na watahitaji sasa, wakaamua waite Toyota Corolla ambayo inakuwa ni small crown, na imeingia 1966 kama nilivyokuambia, ambapo ni miaka 11 mbele baada ya Toyota Crown kuingia 1955, ambapo Toyota Crown ni legend ya Toyota.
Sasa Toyota Corolla mwaka 1974 ikawa ni mmoja kati ya gari ambayo ilikuwa na mauzo makubwa, lakini pia ikawa ni gari ambayo ikawa ni gari bora ulimwenguni, ikawa imeshinda tuzo ya Best Car of the Year 1974. Sasa kile kitendo tu cha kushinda tuzo, Toyota wakatumia hicho kigezo kuhakikisha hawaachii nafasi kwa competitor yoyote yule. Na competitor wa Toyota Corolla wakati huo ilikuwa Honda, walileta Honda Civic, Nissan walileta Nissan Sentra. Kwa hao ni moja kati ya watu ambao walikuwa competitor. Lakini kama nafikiri Honda Civic inaweza kawa ndo gari ambayo unaweza kuwa umewahi kuisikia, lakini kuna wengine inawezekana hawaifahamu kabisa. Na Sentra ndo kabisa hanini, kwa sababu Toyota waliweza kulishika soko kupitia Toyota Corolla kiasi ya kwamba gari zingine zote ambazo walikuwa ni washindani wao wakasaurika kabisa. Kwa hiyo iliwapelekea pia mpaka mwaka 1997 na Toyota ikaendelea kuchukua tuzo na Toyota Corolla ikawa ni the best nameplate of the year. Na baada ya hapo 2001 ndipo Toyota wakaamua kuanza kuigawa Toyota Corolla, wakaanza kutengeneza bodi tofauti tofauti ambazo zina reflect au zinakuwa inspired na Toyota Corolla. Ndio wakaleta Toyota Corolla Spacio. Kwa hii tulionayo Spacio, hii ni toleo la pili. Toleo la kwanza liliingia 1997 mpaka 2001, na hili toleo la pili limeingia 2001 mpaka 2007. Kwa hili linaitwa Toyota, hii inaitwa Toyota Corolla Spacio. Kwa kutoka Toyota Corolla Spacio 2007, 2008 wakaleta Toyota Corolla Rumion. Hizi zote ni Corolla, wanabadilisha tu bodi kufuatana na ulimwengu unataka nini, kwa sababu nia yao kubwa ni kuhakikisha wanalichukua soko. Lakini pia mpaka leo hii, mpaka tunapoongea, Toyota walishachukua soko la gari ndogo zote. Nafikiria ukiamka asubuhi ukiwa unaenda kazini, gari ndogo nyingi unakutana nazo, unaweza kukutana nazo nyingi ni Toyota, Toyota Corolla zote, si Toyota Rumion, Toyota Allion, Toyota Premio, Zote hizo unakuta ni Toyota Corolla, Toyota Corolla. Sasa na pause kidogo, mbele kuna ndugu zetu wa barabarani, tuwasalimie. Naona wanang'ang'ana na daradara, basi hey, yes, ndo hivyo. Kwa hiyo Toyota wameshika ulimwengu wote, na ukienda Europe, ukienda Ulaya, kwenye toleo la pili ambalo ndo hii Toyota Spacio, kule imeenda kama Toyota Veso, ambapo pia na kuna Watanzania ambao wanamiliki Toyota Veso. Na kama unahangaika kutafuta spare, wewe unapoenda dukani usitafute spare za Toyota Veso, tafuta spare za Toyota Spacio, kwa sababu ni gari ile ile, isipokuwa Ulaya ilienda kama Toyota Veso. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinaingiliana, vitu vingi vinaingiliana. Kwa hiyo ukienda kama vile ambavyo ukienda ukiwa na Toyota Bread, ukienda dukani usiwaambie nataka Toyota spare ya Toyota Bread, waambie nataka spare ya Toyota Auris. Ni hivyo hivyo pia na kwenye Veso, waambie nataka spare ya Toyota Spacio. Na 2021 Toyota Spacio ilivunja rekodi ya kuuza magari, no, Toyota Corolla sasa kwa ujumla ilivunja Rekodi ya kuuza magari milioni 50. Yaani Toyota wameuza Toyota Corolla milioni 50. Sasa milioni 50 ni magari mengi sana, maana yake hakuna kampuni ambayo limefikia mauzo hayo. Kwa hiyo pia maana yake Toyota Corolla ndio ambayo imeiweka kampuni la Toyota kwenye top kuwa kampuni kubwa mpaka leo hii. Kwa hiyo huwezi kuizungumzia kampuni la Toyota kutoka Japan kama hujazungumzia Toyota Corolla. Na ni gari ambayo haitaachwa kutengenezwa mpaka Kristo anarudi. Haitaachwa kutengenezwa. Kwa nini? Kwa sababu ni gari ambayo imebeba moyo wa kampuni. Hicho ndio kitu ambacho nitakao kijue. Kwa hiyo ndio history fupi au historia fupi ya Toyota Spacio au Toyota Corolla kwa ujumla. So tumeshatoka Tunduma, sasa tunaanza kutafuta Sumbawanga. Tulipumzika tulipofika Mbarizi, tulipopita airport ya Mbeya, sijui inaitwa Songwe, Songwe Airport, yes. Mbele kidogo tulipumzika pale kama lisali moja ili kupunguza usingizi. Na hii ni muhimu sana kwa sababu kuendesha safari ndefu mara nyingi unaweza kukuta unachoka na usingizi na kunyemelea. Kwa ukigundua kwamba usingizi na mwamba huyo ni Ford Ranger. Yes. Safari ndefu unakuta usingizi na kunyemelea. Kwa hiyo ukigundua kwamba usingizi na kunyemelea, pumzika, usifosi, usifosi. Kwa sababu muhimu, kipaumbele cha kwanza ni kufika salama. Then mambo mengine si ya kuwahi na nini, mambo yote ambayo tunataka kuyawahi yapo tu, hayajawahi kuisha, hayajawahi kuondoka. Kwa hiyo zingatia usalama unaposafiri safari ndefu. Karibu sana, tuendelee na safari yetu. Na sio kwamba naikandia Toyota ST, wamiliki wa Toyota ST injini ndogo mtanisamee, lakini Toyota ST injini ndogo 1 na 2NZ sio ya safari ndefu. Kwenye Toyota ST injini ndogo nilikuwa napiga 120, lakini 120 nikipiga gari ilikuwa haiko stable barabarani. Kwa hiyo unakuta akili inakuwa juu juu, hujiamini. So inabidi upunguze mwendo urudi kwenye 100. Kwa hiyo muda mwingi unakuta nikiendesha Toyota ST safari ndefu, nilipokuwa nampeleka mteja, unajikuta unaogopa bwana, roho inakuwa juu juu. Lakini Toyota Spacio naendesha mpaka 140, lakini gari iko vizuri. Nakumbuka hii ni injini ndogo. Kwa hiyo nimekuwa naendesha 80 mpaka 140, 80 mpaka 140. Kwa kwenye vibao tunarudi kwenye 50, then tunarudi tena kuitafuta 80 tukikata tukimaliza vibao. Kwa hiyo hii Toyota Spacio itafaa sana kama ni mtu ambaye unapenda safari ndefu. Lakini kumbuka safari ndefu kama kawaida ni injini kubwa, usichukue injini ndogo kama ni mtu wa safari ndefu mara nyingi. Lakini kama ni mara moja moja si mbaya, iko vizuri barabarani, iko stable, iko stable. Na tulipokuwa tunatoka, tulipokuwa tumepumzika pale mbele ya Songwe Airport, baada ya kuwasha gari ilituwashia taa ya check engine.
So baada ya taa check engine kuwaka, kawaida mimi ninafanya vitu vyote, kwa hiyo ninatembea na mashine car diagnosis. Huwa sisafiri na gari pasipokuwa na car diagnosis machine. Kwa hiyo nimeingiza mashine na tukapata fault code inasema system 2 lean au system 2 lean, ambayo mara nyingi fault hizi zinakuwa mara mbili. Unaweza ukapima ukakuta inakwambia system 2 rich au inaweza ikakwambia system 2 lean. Ikikwambia system 2 lean, maana yake hewa inaingia nyingi kwenye engine, mafuta yanaingia kidogo. Ikikwambia system 2 rich, maana yake mafuta yanaingia mengi, hewa inaingia kidogo. Kwa hiyo pia hizi ni fault ambazo zinaweza zikatokea baada ya kuzima na kuwasha gari muda mwingine, na ukiclear fault inaondoka. Kwa hiyo fault ikiondoka, maana yake hiyo sio shida kubwa, ilikuwa ni kitu cha kawaida tu ambacho kinatokea, na ni system za umeme pia. Muda mwingine unakuta engine control haijapata taarifa kwa wakati. Kwa engine control isipopata taarifa kwa wakati, haswa kwenye upande wa mafuta, ndio ambapo inaleta hiyo fault. Inaweza ikaleta hiyo fault kwamba system to run, kwamba inazungumza kwamba injector hazijaleta mafuta ya kutosha, wakati engine control yenyewe imecommand hewa ingie inayotakiwa kufuatana na kile ambacho driver anakitaka. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo inasaidia pia unapokuwa na diagnosis machine. Kwa hiyo ukipima, ikiwaka taa check engine mara zote lazima ushtuke, lakini ukiwa na diagnosis machine maana yake unapima uangalie, je, hii ni fault kubwa ambayo inaweza ikanifanya nipaki gari nitafute fundi, au ni fault ya kawaida ambayo inaweza ikaendelea na safari, au ni mushkali tu kidogo ambao umetokea ambao nikiclear inaweza ikatoka. Kwa hiyo ukiclear imetoka na haijarudi tena, manake hakuna tatizo. Kwa hiyo mara nyingi pia huwa ninashauri wamiliki wa magari kuwa na diagnosis machine, kwa sababu diagnosis machine unahitaji tu connector ambao ni OBD2. Ukiwa na OBD2 tunafanya installation kwenye simu yako na unakuwa unajipimia mwenyewe. Kwa muda mwingine unapeleka kwa fundi ukijua tatizo liko wapi, au unapeleka kwa fundi unamwambia fundi, nimeona nilipima na mashine, nimeona fault hii hapa, hebu ifuatilie na uangalie ujue shida ni nini. Kwa fundi anajua hapa na anatakiwa kucheki kitu gani. Kwa mfano fault kama hii ambayo ilikuwepo hapa, kama taa ingeng'ang'ania ingegoma kutoka, fundi angeenda moja kwa moja, unamwambia tu fundi acheki kwenye mfumo wa mafuta, lakini acheki na pia kwenye mfumo wa hewa, ambao kwenye mfumo wa hewa kuna air cleaner hapo atacheki oxygen sensor, atacheki air mass flow sensor, atacheki ignition plug, hivyo ndio vitu ambavyo atavicheki. Atacheki injector au nozzle kama zinapeleka mafuta vizuri, atacheki kama mafuta yanakuja mbele. Kwa ndio vitu kama hivyo vya kucheki kwenye fault kama hii ambayo ilikuwa imetutokea sisi, kama taa ingekuwa imeng'ang'ania. Kwa hiyo ndo moja kati ya faida ambayo huwa mara nyingi inakusaidia pale ambapo unakutana na changamoto kama hizi za taa kuwaka ghafla na upo safari. Sasa nikiona mazingira kama haya, nina uhakika kwamba tumeshaanza kuiacha Tunduma, kwa sababu Tunduma ni kama nilivyokuambia kwa msisitizo, hawalimi. Tunduma hawalimi. Tunduma ni Business over business. Yaani ukija Tunduma ujue umekuja kufanya biashara. Ndio hivyo. Mimi nina marafiki wengi ambao wako Tunduma, nilisoma nao shule ya msingi, wengi sana, wengi sana. Wanapambana na maisha hapo Tunduma. Kwa hiyo sasa naona kuna mashamba, kuna alizeti, kuna mahindi tena yamepandwa kisasa kabisa. Ninaona kabisa na vibao vya seed ambavyo vinaonyesha haya yanasimamiwa vizuri na kwa kilimo ambacho ni cha kisasa. Kwa ni kwa wakulima huku. Japo wakulima sio kwamba lazima watokee kijijini, wakulima wengine wanatokea mjini wanakuja kulima. Kwa pia kama unataka kuja kulima mahindi, karibu huku Sumbawanga. Si ni wakulima sana wa mahindi eh?
Wakulima sana.
Ndugu yetu hapa anatuambia hapa Mr. Bruno. Mahindi, alizeti,
Mahindi ndo zao kuu, zao kuu la Sumbawanga.
mahindi ndo zao kuu. Okay. Alafu linalofuata
Wanalima hadi mpunga.
mpunga.
Mpunga unakubali vizuri bondeni, bondeni Rukwa, walimaji pia wa mpunga sana.
Okay.
Lakini maharage pia wanalima.
Okay.
Hiyo ni mji ambao sana unategemea zao la mahindi, unategemea kilimo kiujumla,
Tunategemea sana zao la mahindi. Ya kwa mahindi ndo zao kuu.
ndio zao kuu.
Okay. Barabara ya kutoka Igawa mpaka Tunduma sio nzuri sana. Mpaka unapoingia Tunduma sio nzuri sana. Igawa mpaka Tunduma barabara imeharibika. Kutoka Tunduma tunapoelekea Sumbawanga, ninaona huku mwanzoni barabara ni nzuri, japo nilijaribu kuuliza uliza kuhusu barabara ya huku, niliambiwa kuna baadhi ya maeneo sio nzuri. So ngoja tuone mbele kama tutakuta barabara haiko vizuri, lakini barabara inakuruhusu kufunguka, unaona karibu mita 100 zote, na ukiwa unaona mita 100 manake unaweza ukatembea vizuri pasipo shida yoyote. Na hii barabara nimeipenda, ni sawa na barabara ambayo nilikuta kutoka Tabora kwenda Katavi, nayo ni barabara nzuri. Lakini pia si Tabora, tunafikiri pia ya Itigi kwenda Tabora, nayo ni barabara nzuri, imenyooka, mkeka uko vizuri. Mkeka uko vizuri. Kwa hili pia tunapongeza serikali kwa ajili ya hizi barabara. Tunatambua kazi nzuri ya viongozi wetu wanayofanya kuhakikisha barabara zinaendelea kuwa bora kwa ajili ya wasafiri, watumia barabara watembee vizuri, kama sisi ambao tunashinda barabarani mara nyingi tuna enjoy. Kwa tunapata na sababu ya kuwaombea viongozi ambao wanatuongoza waendelee kupata neema zaidi ya kufanya vizuri, na muendelee kutusaidia pia na barabara ambazo bado hazijawa sawa, ili ziendelee kuwa barabara bora pia, kama hiyo barabara kutoka Igawa mpaka Tunduma. Kuna maeneo mengi ambayo malori yameharibu sana. Actually malori yanaharibu sana barabara, zinakuwa ni even. Kwa nakuta ukiwa spidi, kuna baadhi ya maeneo unaweza kukuta unahama, unatoka nje ya barabara kabisa, unaenda mtaroni.
Hari ya Takulanyani ananipita, lakini mwambie mimi na rekodi, hawezi kunipita kirahisi hivyo. Mwambieni mimi na rekodi mara moja hapa. Tunatengeneza content kwa ajili ya wadau. Tunaujua mji, lakini pia yes, unapata experience, tunashare experience ya barabarani. Hizi ni moja kati ya hatua muhimu ambazo watu wengine walikuwa wanatamani tuwe tunazifanya tukiwa tunasafiri, tu dokumenti na tuweke YouTube. Kwa hiyo hii itakuwepo YouTube. So tutaendelea kwa pamoja. Yeah. Tumeshaingia jamani. Tumeshaingia Sumbawanga, tupo Lahela. Lahela? Lahela. Kituo cha polisi hapa tunakipita. Kwa hiyo tumebakiza kama kilomita 50 hivi kuingia mjini. Kuingia Sumbawanga mjini. Na mpaka sasa hivi kutoka Dar mpaka Sumbawanga ambapo sasa tupo Lahela tumetumia tenki zima na nusu tenki. Kwa hiyo tunaweza tukapiga hesabu kama lita 60. Kwa lita 60 kutoka Dar mpaka Sumbawanga. Kwa sababu tunapiga hesabu tumeshafika Sumbawanga, japo hatujafika mjini. Na sio muda mrefu nafikiri tutaingia mjini. Barabara ni nzuri, ndio maana tunatembea. Barabara ni nzuri. Kwa hiyo tunachoangalia tu ni 50 ndizo ambazo zinazonikaba. Nikiona 50 napunguza mwendo, zikikatwa tunaondoka. Lakini kama zingekuwa 50 kwa huu mkeka, manake tungekuwa tumeshafika muda mrefu sana. Kwa hiyo tunatii sheria bila shuruti. Tunatii sheria bila shuruti. So hii ndio Sumbawanga. Kwa mtu ambaye hujui Sumbawanga ndio iko hivyo kama unavyoiona. Kama hicho hapo kibao cha 50. Kwa na mimi nashuka hapo mpaka kwenye 50. Tuko mahali panaitwa Ndelema, hiyo ya pembeni hiyo. Nyumba zinaonekana kama ni kijijini fulani hivi. Kuna ng'ombe hao, ambapo ni hatari sana kwa usiku ukiwa unasafiri maeneo ambayo kuna wafugaji na wakulima. Wakulima mara nyingi Tunakuwaga na changamoto, wanapitisha ng'ombe barabarani zikiwa zinavuta mizigo muda mwingine. Kwa hiyo unaweza ukawa spidi na usione, kwa sababu hawana hata reflector, ukajikuta umewagonga na umepata ajali. Na ajali ya ng'ombe kidogo ni ajali nzito. Kwa ajali nyingi za ng'ombe ambazo mimi nimeshuhudia, unakuta gari iko nyanga nyanga. Sasa wewe ukitoka salama, but inakuwa ni shukuru Mungu. Sasa kwa Toyota Spacio na Mazda Verisa kwa upande wa barabarani, Mazda Verisa itakachokuwa inawini ni kwenye ile sport mode. Japo watu wanaidharau, wanahisi kama ni kitu kidogo, lakini ile S ambayo ipo kwenye Mazda Verisa ni inaifanya Mazda Verisa itembee pale unapohitaji kutembea, kwa sababu ukiweka tu ukiingeji tu S Sport unakuta gari inaondoka na spidi inaongezeka, RPM inapanda, ambapo kwenye Spacio kuna overdrive ambayo mara nyingi mimi huwa siitumii kwa sababu ni ya kawaida, sio kwamba ni sport, japokuwa overdrive wameiweka kama sport mode kwenye hizi gari, ila ni ya kawaida tu, haina maajabu. Kwa hiyo mtu atakayetembelea overdrive na mtu ambaye atatembea kawaida, matokeo yatakuwa ni yale yale, lakini kwenye Mazda Verisa kuna utofauti. Ukiamua kutembelea sport unaona gari inatembea, na ukiamua kutembea kawaida, yes, utatembea kawaida. Lakini pia kwenye sport pia ya Mazda Verisa inatumia mafuta kuonyesha kwamba ni kweli inafanya kazi, inakula mafuta vizuri kabisa. Kwa huwezi kama inakupa 13 kilomita per lita, ukitumia sport utakuta inakupa mpaka 11 kilomita per lita ya Mazda Verisa. Kwa huo ndio tofauti mkubwa. Kuendesha safari ndefu ni raha, ila gari isiwe mbovu, maana kuna watu tumewakuta wana Spacio ya zamani wako Morogoro kule wanaisukuma mteremkoni, sijui wanapanda, sijui gari inawaka kama manyo, yani hata haieleweki. Tukapita mahali tule chakula, baadaye tulivyomaliza kula tunarudi tena barabarani, tukawakuta tena mbele wamesimama wanaisukuma. Kwa hiyo ukitaka uenjoy safari ndefu, hakikisha gari yako ni nzima kama ilivyo Toyota Spacio. Gari inaenda vizuri kabisa, la sivyo huwezi kuenjoy safari ndefu kama gari ni mbovu au kama gari inachemsha. Unatembea kilomita 20 unasimama unaongeza maji, unatembea kilomita 30 unasimama unaongeza maji, mpaka kuja kumaliza kilomita 1000 lazima ulale njiani. Utalala njiani mara nyingi sana. Muda mwingine inabidi gari uiache ipoe, kwa sababu unakuta inagoma kuwaka kama inachemsha. Kwa hiyo ogopa sana kusafiri na gari ambayo ni mbovu aisee. Na ndio maana mara nyingi huwa nashauri kwamba kama unataka kusafiri safari ndefu na unajua hujaitumia gari yako muda mrefu, au hata kama tu umeitumia gari yako muda mrefu, Umekuwa unaitumia kila siku, namaanisha kuwa na kawaida kabla ya safari ipeleke kwa fundi wako akaicheki, afu aiverify ili akuhakikishie kwamba safari yako inaweza ikawa salama. Tofauti na hivyo inakuwa sio sawa, na utajikuta safari yako inakuwa na shida nyingi barabarani. Gari inakupa shida, bado hujakutana na trafiki, nao hawajakupa shida zao. So tujitahidi kufanya hivyo. Kwa ukiona fundi amekwambia hii gari haiwezi kusafiri, msikilize, msikilize. Na fundi mwingine anaweza akakwambia tu kipengele labda ni cha kawaida, angalia hicho kipengele chenyewe, na angalia pia safari yako inahitaji uende sana na gari au unaweza ukatumia hata usafiri wa public kama mabasi na ndege. Ukiona kuna changamoto hapo, bora utumie tu usafiri wa kawaida. Ya, huo ni ushauri muhimu sana, ukiufanyia kazi utakusaidia. Ya, tumeshaingia. Anaenda hapa. Anaenda kule macha. Tumeshaingia Sumbawanga mjini, kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumefika salama. Tuko kwa jamaa Dewdrop. Kumbe hiki ndio kiwanda chao cha Dewdrop. Sawa. So moja kati ya data muhimu ambayo naweza kushare na wewe sasa wakati tunahitimisha hii trip ni fuel consumption, ulaji wa mafuta.
Sisi namba ngapi?
48. Tumeshaingia Sumbawanga, tuko majumba sita ya, na toka Dar tulipojaza mafuta full tank ya kwanza mpaka hapa ambapo tulijaza full tank pale Puma mawasiliano mpaka hapa majumba sita Sumbawanga tumetembea kama kilomita 1178. Sasa ukipiga hapa full tank ya kwanza ukiacha na reserve tunaashumu zimeenda lita.
Kwenye switch hapo tunakatia manake kwa mbele, tukatia kwa mbele.
Kwa hiyo tukipiga hesabu hapa ni kama nusu full tank lita 40. Okay. Full tank ni lita kama 40. Kwa hiyo tunapiga hesabu ya lita 40 ukiacha reserve, alafu nusu ni lita kama 20. Lita kama 20. Kwa hiyo tukipiga tukiongeza ongeza kidogo tufanye lita 65. Kwa hiyo ukichukua 1178 ukagawanya kwa lita 65 utagundua unapata fuel consumption kwamba ilikuwa inatupa kilomita 18 kwa lita moja. Hii ni engine ya 1N kwenye Toyota Spacio, engine ndogo. Kwa hiyo huu ni ulaji mzuri sana maana yake.
Kwa shura kwa jirani na
Kwa hiyo tumebaki na mafuta ya kutosha ambayo ataendelea kuyatumia hapa mjini mpaka yaishe, ndio aweze kumchukua wiki 2 au 3 kabisa, kwa sababu hana mizunguko mingi. Kwa hiyo kwa nini imetupa ulaji huo mzuri ambapo naamini kabisa injini hii ikiwa kwenye Toyota Rumion haiwezi kukupa ulaji huu. Nafikiri nimeshazungumzia kwamba aerodynamic features, namna ambavyo imekuwa designed hii gari, muonekano wake kiujumla, ambayo inasaidia pia kukata upepo, haikutani sana na ukinzani wa upepo barabarani. Kwa hiyo pia inasaidia sana kwenye fuel consumption pamoja na uzito ambao ni kilogramu 1300. So karibu sana, hii ni The Car Lovers TZ. Gari inafika nyumbani ambapo ilitakiwa ifike na inafika salama. Tunamshukuru Mungu hatujapata kipengele chochote barabarani. Kutembea kilomita 1300 sio mchezo.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Kilomita 1200 au 1100 hiyo 78, alafu hamjapata kipengele chochote hata kuguswa. Hiyo ni jambo ambalo tunamshukuru Mungu sana.
Onyesha
Huku ni majumba sita bado eh?
Yote majumba sita.
Okay. Kwa tumeshaingia tuko majumba sita huku.